Gudbo Dr. Gaadaale, waad ujeed.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Karibu popote ulipo, ikiwa sasa ni saa 1:30 za jioni saa za Afrika Mashariki na saa 12:30 saa za Afrika ya Kati. Jina langu Harrison Kamau.
Na mimi hapa ni BMJ Muriithi. Leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2021, ambapo tunasikika kupitia redio zetu shirika kwenye eneo zima la Maziwa Makuu. Vile vile tunapatikana katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Basi leo hapo baadhi ya mataifa wiki hii yamepokea shehena za chanjo hiyo. Kuna hamasisho wa kutosha? Je, zimepokelewa vipi? Nini tutarajia kuelekea mbele? Hayo yote tutayaangazia tukiwa na wageni wetu, wakati pia tukikukaribisha maoni yako. Baadhi ya wakazi wanasemaje kuhusiana na zoezi hilo?
Pengine masuala ya kitamaduni pia yanachangia wengi wasichukue chanjo. Huenda serikali ikapata wakati mgumu ya kuwasilisha chanjo kwa wananchi.
Katika taarifa nyingine, huduma za internet zasitishwa nchini Senegal wakati maandamano makali yakiendelea kulalamikia kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko kufuatia tuhuma za ubakaji.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa na mwenzetu Sunday Shomari.
Pope Francis amewasili nchi pekee yenye historia ya kibiblia ambayo haikuwahi kutembelewa na papa hapo awali. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baghdad, Francis alilakiwa na waziri mkuu Mustafa Al-Kadhimi na viongozi wengine wa Iraq. Papa alifanya mazungumzo na Kadhimi katika ukumbi wa watu mashuhuri VIP kabla ya kuelekea ikulu ya rais mjini Baghdad kwa sherehe ya kukaribishwa na ziara ya heshima kwa Rais Barham Salih, mwanasiasa wa Iraq wa Kikurdi, katika ofisi yake ya kibinafsi. Francis pia atakutana na viongozi wa Iraq, wawakilishi wa asasi za kiraia na maafisa wa kidiplomasia katika ikulu ya rais. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO walisema hii leo Ijumaa hatari ya kuzuka kwa ugonjwa wa Ebola inayoenea kutoka Guinea kwenda kwa majirani zake ilikuwa kubwa sana na kwamba nchi nyingine jirani hazikuwa zimejia. Alfredo Kizabo aliuambia mkutano pia nchini Guinea, ikiwa ni kuibuka tena kwa virusi tangu kuzuka kwa ugonjwa huo mwaka 2013 hadi 2016 ambao ulikuwa mbaya zaidi ulimwenguni na kuenea katika nchi nyingine kadhaa za Afrika Magharibi na kuua maelfu ya watu. Virusi vya Ebola husababisha kutapika sana na kuharisha na huenezwa kupitia kugusana na maji ya mwilini. Afrika Kusini inashauriana na jukwaa la Umoja wa Afrika AU kununua chanjo za COVID-19 kwa walau watu wake milioni 10, afisa mwandamizi wa afya alisema hii leo. Nchi hiyo awali ilitengewa dozi milioni 12 zilizotengenezwa na AstraZeneca, Pfizer na Johnson and Johnson katika mpango wake wa chanjo wa AU, lakini haikujulikana ni chanjo ngapi ingetaka kununua. Wa Wizara ya Afya hakusema ni chanjo gani nchi yake inataka kununua kupitia Umoja wa Afrika. Maoni yake kwenye kamati ya Bunge. Afrika Kusini imeripoti maambukizi na vifo vingi katika bara la Afrika na ikapata wimbi kali la pili la kesi zinazotokana na aina ya virusi vya korona vinavyoambukizwa kwa haraka zaidi. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Mamlaka nchini Senegal zimezuia upatikanaji wa internet wakati maandamano dhidi ya kuwekwa vizuizini kwa viongozi wa upinzani kuongezeka, mtandao wa usimamizi wa NetBlock ulisema hii leo. Katika siku mbili zilizopita, mtu mmoja ameuawa katika mapigano kati ya polisi wa kutuliza ghasia Na wafuasi wa Ousmane Sonko ambaye anasema kuwekwa kwake kizuizini siku ya Jumanne. Mitandao ya kijamii na ujumbe ikiwa ni pamoja na Facebook, WhatsApp na YouTube yamewekewa masharti mapema leo kabla ya maandamano yaliyopangwa kufanywa na asasi za kiraia na vyama vya upinzani yakiongozwa na harakati ya maandamano iitwayo YN Mahi. Sonko, mkaguzi wa kodi mwenye umri wa miaka 46, ambaye alishika nafasi ya tatu akiwa na asilimia 15 ya kura katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2019, anapata uungaji mkono mkubwa miongoni mwa vijana wa Senegal. Anakabiliwa na uchunguzi baada ya kuvuliwa kinga yake ya ubunge wiki iliyopita. Shirika la Msalaba Mwekundu linaisihi mamlaka ya Myanmar kuwalinda watu wake wanaojitolea na wafanyakazi wa afya wakati ghasia zinaendelea nchini humo. Katika taarifa ya leo Ijumaa, shirikisho la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu na Mwezi Mwekundu limekujizuia na kusitisha ghasia zote nchini Myanmar. Mkurugenzi wake wa kanda Asia Pacific Alexander Matthew alisema wakati ghasia zinazoendelea, shirika la Msalaba Mwekundu la Myanmar limethibitisha kuwa katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio mabaya sana ambapo wafanyakazi wa kujitolea wa Msalaba Mwekundu walijeruhiwa na kukamatwa kimakosa, alisema. YouTube imeondoa chaneli 5 zinazoendeshwa na jeshi la Myanmar kwa kukiuka miongozo yake ya jamii na sheria za huduma. Kampuni hiyo ilisema hii leo ilikuwa imesimamisha chombo cha habari cha Myawaddy MRTV, utangazaji wa mtandaoni wa WD na mitandao ya MWD na MWD Myanmar. Uongozi huo unafuatia mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi ambayo aliondoa viongozi waliochaguliwa madarakani. YouTube ilisema ilikuwa kama sehemu ya uchunguzi juu ya yaliyomo kwenye kampeni ya ushawishi iliyoratibiwa. Uamuzi wa YouTube ulifuatia tangazo la hapo awali la Facebook kwamba limeondoa kurasa zote zinazohusiana na jeshi la Myanmar kutoka kwenye tovuti yake na kutoka kwenye Instagram ambayo pia wanaimiliki. Ripoti ya Wall Street Journal inasema wachunguzi wa shirika la afya duniani WHO ambao hivi karibuni walitembelea China ili kujua asili ya kuibuka kwa virusi vya COVID-19 hawatatoa ripoti yao ya awali ya uchunguzi kama ilivyoahidiwa. Maelezo hayo yaliyochapishwa Alhamisi yalieleza kuwa timu ya WHO iliamua kutotoa ripoti yake ya awali katikati ya mivutano kati ya Beijing na Washington. Kundi jingine la wanasayansi wa kimataifa limetoa wito kwa WHO kufanya uchunguzi mpya wa asili ya COVID. Haikuwa na mamlaka, uhuru au uwezo muhimu wa kufanya uchunguzi kamili na usiozuiliwa. Wanasayansi hao pia walibainisha katika barua yao kwamba wachunguzi wa WHO nchini China waliungana na wenzao walioko huko China. Maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani wanasema Marekani haitosita kujibu shambulio la hivi karibuni la roketi kwa wafanyakazi wa Marekani na muungano nchini Iraq kwa nguvu za kijeshi ikiwa ni lazima. Washambuliaji walirusha mfululizo wa roketi katika kituo cha anga cha Al Asad katika jimbo la magharibi la Anbar nchini Iraq mapema Jumatano, maafisa wa usalama walisema, huku makombora yasiyopungua 10 yakipiga ndani ya eneo hilo. Mkandarasi mmoja wa kiraia Marekani alifariki dunia baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo wakati akijificha kutokana na shambulio hilo.
Nam, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Basi kama tulivyokutokezea hapo awali ni kwamba leo ikiwa Ijumaa, kama ilivyo ada yetu, ni wakati wa Live Talk. Mada yetu leo ikiwa ni zoezi zima la utoaji wa chanjo za COVID. Basi wakati mataifa kadhaa barani Afrika yakiwa tayari yameanza kupokea chanjo ili kulinda raia wao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, mengi yanategemea ufadhili kutoka kwa taasisi na mashirika ya kimataifa ikiwemo WHO ili kupata viwango vya kutosha vya chanjo hizo muhimu. Jumatano, Benki ya Dunia imesema kwamba inaandaa ufadhili wa dharura kusaidia nchi 30 barani Afrika kupata chanjo za COVID-19.
Zoezi hilo limeanza barani Afrika kupitia mpango unaosimamiwa na shirika la afya duniani WHO maarufu kama COVAX. Idadi ya nchi zilizopata shehena za chanjo ya AstraZeneca na pamoja na zingine za makampuni mengine imeendelea kuongezeka. Rais wa uchumi wa taifa lake. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus Adhanom amesema kwamba takriban nchi 24 za bara la Afrika zitapokea chanjo hizo kufikia mwishoni mwa wiki hii. Kenya, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari zimepata shehena zake za kwanza, wakati tayari zoezi hilo likianza mapema leo nchini Kenya na kupongezwa na utawala akiwemo Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi ya mataifa mengine ya Afrika yaliyoanza zoezi hilo ni Ivory Coast, Ghana na Afrika Kusini. Hapa studioni utakuwa na mimi Harrison Kamau tukishirikiana na BMJ Muriithi ambaye namwachia fursa hii kuwaalika wageni wetu. Tutasikia pia baadhi ya wasikilizaji wanavyosema kwa njia ya simu pamoja na ujumbe wa Facebook. Kwako BMJ. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika moja kwa moja kutoka Washington DC. Kidogo tu hitilafu ya mitambo na BMJ tutakuwa naye kwenye yeye ametokea kule Kenya, na vile vile tunaye Jacqueline Adhiambo ambaye ni mratibu wa masuala ya kijamii pia kutoka nchini Kenya, tunapoendelea kuwasubiri wageni wengine wetu kutoka DRC, kutoka kule Uganda, Tanzania na kwingineko, tunapoangalia swala zima la utoaji au zoezi la utoaji wa chanjo. Namkaribisha kwanza Daktari Bernard Muya, karibu sana kwenye VOA hapa Washington DC. Swala lenyewe tumelizungumzia la chanjo. Wewe uko Kenya sasa hivi, zoezi tayari limeanza. Ningetaka tueleze tu wewe kama mtaalam, kwanza kabisa hali ikoje nchini Kenya sasa hivi?
Nashukuru sana kwa kunipatia hii wakati niongee na watu wale wanatusikiliza katika radio ya Voice of America katika lugha ya Kiswahili. Naweza kusema kwa wakati huu sasa tuko test, tumefanya test 1,311,326, ni kumaanisha tumepitisha test milioni 1.3. Katika hizo test tumeshafanya, tuko na wale wamekuwa na virusi vya COVID-19 ni 107,000, na wale wameshafariki kwa sababu ya hii ugonjwa ni watu 1,866. Hiyo ni kumaanisha case fatality ya hii ugonjwa Kenya tuko 1.7.4% na kwa jumla 8.16 kwa mia, maana yake ni out of 100 people.
Kwenye laini ya simu Daktari Muya, nimkaribishe dada yetu Jacqueline Adhiambo akiwa mratibu wa masuala ya kijamii nchini Kenya. Karibu sana kwenye Sauti ya Amerika idhaa ya Kiswahili tunapozungumzia Live Talk, mambo ya chanjo. Sasa wewe mambo mengi unahusiana nayo ni mambo ya kijamii, na umemsikia daktari pale tayari ametupa takwimu za upimaji wagonjwa na vifo, ikiwa na maana kwamba kweli ugonjwa au virusi vya korona vipo nchini Kenya. Wewe sasa, wewe ukiwa kwenye maswala ama ngazi ya kijamii, tulipofikia sasa hivi, wewe unaweza ukasema nini na virusi hivi vimechukuliwaje miongoni mwa jamii?
Kusema kweli, wacha nishukuru kwa hii fursa na ninashukuru kwa ile uhamasishaji ambao mnafanya kama radio station, na naweza kusema ni kwamba kama jamii ugonjwa huu umechukuliwa kwa uzito, na pia naona serikali imechukua kwa uzito kwa sababu naona kwa wingi watu wanaosha mikono kwa maji safi na sabuni. Naona kwa wingi wale ambao wana uwezo wanatumia sanitizer, na pia bado watu wanazingatia masuala ya corona.
Haya, kweli kabisa ni mwanzo mzuri. Wakati huu nampa fursa sasa mwenzangu BMJ Muriithi. BMJ, asanti kwa kuwa kidogo mikrofoni yako ilikuwa na shida, lakini sasa imekuwa ni sawa. Tuna wageni wetu Daktari Bernard Muya, Jacqueline Adhiambo, tunapoendelea kuwasubiri wageni wengine kutoka maeneo mbalimbali. BMJ, kwako.
Shukran sana mwenzangu Harrison Kamau. Msikilizaji, matangazo ni ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika moja kwa moja kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Najua kama ulikuwa umemuuliza Dr. Bernard Muya hali ilivyo nchini Kenya, lakini ningependa wapeleke wasikilizaji taratibu kuanzia wakati ambapo shehena kama ulivyotaja kwenye utangulizi hapo Kamau, shehena ya chanjo hizi za baadhi hata ya viongozi wa ngazi za juu serikalini pia wamepata chanjo hiyo, na ni nini msukumo sasa kuanzia hapa kwenda mbele, wakati tukiwatafuta wengine ambao watashiriki kwenye live talk hivi leo. Bernard Muya, daktari.
Nashukuru sana BMJ, ni long time hatujaongea na wewe, lakini hebu nikuje kwa kifupi juu ya vile mambo inaendelea ya chanjo hii ya COVID-19. Kwanza vaccine ya COVID-19 hii ya AstraZeneca ilikuja Kenya ama iliwaziri Kenya Tuesday ama Jumamosi, Tuesday hii week. Alafu sasa kutoka hapo, unajua katika Kenya mahali tuna store vaccines, kaunti ya Kajiado zikaenda kuwekwa mahali ya storage 130,000 liters of even vaccine. Leo kwa kifupi, mradi huyu wa vaccination Kenya umeanza leo asubuhi katika hospitali kubwa inaitwa Kenyatta National Hospital, na ilianzishwa na Director General wa Health ambaye yeye mwenyewe ndio wa kwanza kupata hii chanjo hii tumepatiwa na COVAX, na katika region zote za Kenya hii vaccine imekuwa distributed ama imesambazwa katika region zote za Kenya, na inatakiwa katika program ile iko sasa ni kuanza next week watu waanze kuchanjwa, na wale wataanza kuchanjwa ni wale vulnerable. Tuko na wafanyikazi wa Wizara ya Afya wale ambao ni kama 400,000 ndio tutaanza na wao. Tuko na watu wa security also wale wamekuwa categorized ama kupatiwa hiyo category ya wale wako katika hali ya kupata ugonjwa. Tuko na watu wale wako na miaka 50 years and above, hao nao they are the target. Then tuko na wale wako na magonjwa ingine ile chronic diseases kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa HIV, na tena tuko na walimu. Katika hii phase ya kwanza ya kupatiana hii chanjo Kenya, tuko na target population ya 1 million, 1.25 million katika hao watu. Sasa hiyo wale target yetu ni Kenyans 9.6 million. Hiyo ndio kwanza niweza kusema ya wakati huu. Tafadhali GM.
Asanti sana Daktari Bernard Muya. Huyu Harrison Kamau hapa BMJ bado tutaendelea kuwa naye, lakini pia tumempata mgeni wetu John Kibego akiwa kule Kampala, Uganda. Karibu sana kwenye idhaa ya Kiswahili ya Sauti America Live Talk. Na kwanza kabisa utueleze hali ikoje nchini Uganda. Chanjo zimefika au zinatarajiwa kufika na swala zima limechukuliwaje huko nchini Uganda?
Naam, mtangazaji, hii leo ndiyo chanjo hiyo imefika, na mpango kutoka awali ulikuwa ni wa kuchanja asilimia 49.6 Waganda, na pia wengi walikuwa wakisubiri kutoka jana, lakini leo mchana ndio chanjo hiyo imefikishwa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe. Ni ratiba rasmi, ratiba kamili ni jinsi gani watu watakavyoanza kupokea chanjo hiyo. Nimesikia ndugu yangu huyo kutoka Kenya akieleza jinsi gani wataanza na nani kisha nani, na hakuna tofauti kubwa na hapa Uganda jinsi leo Diana Atwine ambaye ni kamishna wa wizara hiyo ya afya alivyokuwa akiniambia. Amesema kwamba pia hapa Uganda Chanjo hiyo kwanza kabisa inaolenga wale walio mstari wa mbele katika kupambana na COVID-19 ambao ni manesi, wauguzi kwa ujumla na pia maafisa wa usalama. Kundi jingine ambalo linalengwa ni wale waliojia umri wa miaka 50, nao watapewa chanjo hiyo kwanza kabisa, na pia kuna wale watu walio hatarini zaidi kama vile wagonjwa magonjwa yale ya kisukari na presha, na vile vile ndio hapo awamu ya kwanza na ya pili itakoma, kisha waweze kuendelea na chanjo hiyo.
Kwa nawe kwa dakika chache zaidi, lakini nitarejea kwa sababu bado tunajaribu kumpata Dr. Richard Kuna Mtumba kutoka kule DRC, ambaye amekuwa akishughulika sana kuhusu chanjo hizi, lakini wakati tukimtafuta Dr. Bernard Muya, umezungumzia hali ilivyo hapo Kenya, na wakati akizungumza hapo jana katika eneo la Kitengela, Rais Uhuru Kenyatta, kuna swala moja alilitaja ambalo nifikiria labda ni vizuri tulizungumzie kidogo, kwa sababu ya jinsi hali imekuwa hasa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi kuhusu wananchi. Hebu tumsikilize Rais Kenyatta kisha nikuulize swali hilo.